Kamati ya usalama ya wilaya ya Tanga tulikuwa tunafanya ziara kuangalia vyanzo vyetu vya maji ambavyo ndivyo tegemezi kubwa la kuhakikisha wilaya yetu ya Tanga inapata maji, lakini na wilaya zile jirani. Tulipata fursa ya kutembelea maeneo ya Amani ambako ndiko kwenye vyanzo vya mto Zigi ambao ndio chanzo kikubwa cha maji kwa wilaya yetu ya Tanga. Kikubwa ni wapongeze wenzetu wa Tanga UWASA kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kufanya. Tumepata fursa ya kuona wamewatafutia watu mibadala ya kazi zile ambazo walikuwa wanaona zilikuwa zinaharibu vyanzo vya maji. Kuna watu walikuwa wanaosha magari kwenye maeneo ya kwenye mito na kuosha pikipiki, lakini wenzetu wameona tengeneze fursa ya kuwatengenezea vijana ajira, lakini sambamba na hilo kuwaondoa wasiendelee kufanya uchafuzi wa maji kwenye maeneo haya. Lakini sambamba na hilo tulipata fursa kupita kwenye maeneo mengine ambayo watu walikuwa wanafanya shughuli za kufuga samaki pamoja na ujenzi kwenye maeneo ambayo ni maeneo ya catchment ya maji. Kwa hiyo kwa namna hiyo wakaona watengeneze miradi ambayo ni rafiki kwenye uhifadhi wa masuala mazima ya maji. Sasa hii ni sehemu ya pongezi ambayo binafsi yangu na kamati ya usalama tuliona tuwape wenzetu wa Tanga UWASA.
Jitihada zinafanya haya maji yawe endelevu kwa sasa hivi na hata kwa vizazi vijavyo. Jitihada hizi ambazo kama mmeona kule, wananchi badala kukata kuni, wananchi badala kukata mbao, wananchi badala kulima kilimo ambacho sio rafiki na mazingira, wao wanafanya shughuli zingine, wanafanya miradi mingine mbalimbali ambayo inawawezesha kupata kipato, ikawawezesha wao kiuchumi na wakaendesha maisha yao. Miradi ile inatusaidia sisi kwa sababu kwa mfano mtu anayelima kando kando ya mto, ina maana mvua ikinyesha inabeba ule udongo inapeleka mtoni. Ule udongo ukienda mtoni unasababisha yale maji yanakuwa na rangi, maji yanakuwa na kemikali, maji yanakuwa na harufu. Harufu zile na rangi na kemikali zinataka kuondolewa. Ili ziondoke zinahitaji gharama. Kwa maana itabidi tununue dawa nyingi, na mwisho wa siku gharama nzima ya kusafisha yale maji, kwa sababu sisi tumesema tunatoa maji yaliyo safi na salama kwa mwananchi. Sasa kuyasafisha yale maji unahitaji pesa, na hii pesa mwisho wa siku sisi tutaiongeza kwenye bei ya maji. Sasa kwa nini ifikie huko? Ndio maana tunafanya hizi jitihada zinazowezesha kwamba maji yetu yanakuwa na uchafu kidogo, ili tutumie dawa kidogo. Kwa maana hiyo tunapunguza gharama za kuyasafisha yale maji, wakati huo mwananchi anapata unafuu.